Entertainment.
I'm high on
E bana, mambo vipi? Karibuni sana kwenye mpango mzima wa Magix Entertainment.
Charles Kijashi 015 tuned in. Napenda kusikiliza Magic Entertainment na Vinny Kilonzo the Mic Master. Show inakuanga on top mbaya.
Kila siku ya wiki ungana naye Vincent Kilonzo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Magix Entertainment tunakupa burudani kutosha.
Vibe kama kuruka kilo 150.
Ebano, usikose, ni ndani ya Nibs FM kila siku ya wiki.
Alright, bila shaka karibu sana msikilizaji kwenye mpango mzima wa Magix Entertainment. Na ngoma ni kali kabisa, anaitwa Mbosso Khan tena. Msikilizaji kutoka pale hivyo maeneo ya Tanzania, msikilizaji ukoaje? Hali ya anga mahali ulipo ikoaje? Msikilizaji karibu sana another day. Inaitwa Magix Entertainment where we keep it real msikilizaji. It is a happy new month msikilizaji, tarehe hapa nazo nikiangalia ni 1 mwezi ni wa 11. Tunaendelea kusema bye bye 25 2025 msikilizaji, mpango hewani ni papa hapa ndani ya Nibs FM, na leo ndani ya nyumba msikilizaji, siyuko peke yangu jamani, nimeweza kujaajaa, nimeweza kuingia, tuko na Joy hapa. Inakuwaje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa. Happy new month.
Happy new month to you too.
Uko poa?
Nikushukuru tu Maulana.
Maulana ashukuriwe. 1 month to 2026.
Sijui kama umeweza kuachieve zile dreams zenye ulikuwa nazo maybe pale hivyo tukikaribisha Happy New Year 2025 eh. Maybe usha achieve zile dreams ama mambo yako bado imeshikana pale, hali ni ya mshike mshike au mambo vipi?
Jambo moja at least singe Januari singeketi hapa nikuwe kwa mic yani nikiongea, lakini at least as the year is coming to an end I can sit and speak to people.
Na sijui unaona sijui kama umeshuhudia mvua kule hivyo na hali ya weather bado iko ni kibaridi kibaridi kimeweza kuingia. Sio hapa ndo unasikianga kila mtu anasikianga kazi ya Mola haina makosa. Sijui kule nyuma location zenye unakuanga nyuma ya D wameweza kupokea mvua ama.
Mvua ni mingi. Sasa sisi kitu tunafanya, tunavaa tu sweta mingi, tunanunua uji power na kahawa.
Jamani. Aha, unajua ukisema uji uji, hakuna si wajanja tunajua uji unasema uji gani?
Namaanisha uji power, uji,
Lakini si mapacha hapa sasa ndo tunateseka na baridi, unasikia pale hivyo inatukata kweli.
lakini si nimekuja na solution.
Solution ni gani hiyo tena jamani?
Ni uji power, kahawa na sweta mingi.
Uji na sweta mingi. Nakupata, nakupata.
Ukivaa hizo, husikii baridi tena hata mimi basi. Lakini mi nashangaa kijana wa miaka 23 mpaka sahii hajapata kujitafutia mchumba jamani.
Na unajua ukisema mwanaume wa miaka 23 inakuwa ngumu kujitafutia mchumba. Unajua mimi niko na experience kama kuna kitu inakuwa ngumu, hata msikilizaji akiwa pale hivyo nyumbani anajua ni hii kitu ya kutafuta mpenzi ama kutafuta mchumba. Unajua inakuwa ngumu.
Si ngumu.
Ni ngumu manake utapata pale hivyo umefika ile age yenye unataka kuchukua mpenzi, lakini uko pale hivyo 27 26 hapo hivyo lazima ukuwe na wengi ndio uweze kupick your best eh.
Sasa nimekupata. Una shida moja, lakini kama una 27 unagojea hapo kwa 27 utoe mmoja, samahani utabaki na sufuri. Na kuahidi hilo, utabaki na sufuri, hautapata.
Kwa hivyo unaweza ambia msikilizaji nini? Je, unaweza ambia msikilizaji aje jamani?
Mimi nashangaa sasa, mbona ukuwe na umri wa miaka 23 na mpaka saa hizi hauna mpenzi? Baridi nakupiga peke yako.
Unajua wanasemanga age of 20 is for learning, 30 is for earning, 40 is for investing, 50 is for enjoying. Ukiendelea kukaribia kuonyesha dunia kisogo.
So what do you mean?
Unajua sasa mwalimu, mtu anafaa kuona na ile progress eh. Unafaa kuwa na step 1, step 2, step 3 hivyo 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 tu pole pole maybe.
Lakini steps zako sioni zikisaidia msikilizaji haziwezi.
Wacha jamani. Unajua nilikuwa napitia pale hivyo kwenye TikTok yangu nikipandisha tu mdogo mdogo, nikaona meme fulani pale hivyo after Atasa amepop. Ulikuwepo, ulikuwepo nikitafuta mchumba.
Sikuwepo, lakini najua ulitafuta akakukataa kwa sababu wewe ni muoga, hujiamini.
Ulikuwa nani specific?
Mimi sijasema mtu.
Unajua Joy, kuna story hapa nilikuwa nafuatilia for a very long time eh. Unapata pale hivyo watu wengine wanaumizwa na sana na maisha. Sijui experience yako ilikuangaje after moving out of your parents house, maybe pale hivyo ni after ulitoka pale hivyo maybe ukiingia college, campus, university ama tu ukienda kazi, maybe maisha ilikupelekaje pale hivyo after the moment then hiyo time yenye uli move out of your parents house eh?
Life was not good at all. Maisha haikuwa nzuri. Actually, I remember the first day Usiku mzima I spent the whole night crying.
Maybe.
Juu sasa I was wondering. Sasa mama yangu amenileta, akaacha kama ameniacha kwa nyumba yangu peke yangu, sijai kaa maisha kaa hii.
Lakini mi nakupata, unajua mi nilikuwa naona ni kama nimekuja place ingine different, ninaanza kuteseka. Sasa unaona maisha imekuwa ngumu kidogo kiplani.
Si ndio?
Msikilizaji, join us today along with presenter Vinny alongside Joy jamani. Unasikia hapa venye tunaipululu tunaipiga inaitwa Magic Entertainment, kweli inapendeza jamani.
Kabisa.
Unasikia pale hivyo tunazungumzia life after moving out of your parents house, msikilizaji. Sijui msikilizaji, mambo yako ilikuangaje the moment ulitoka pale hivyo nyumbani kwa wazazi wako, maisha ilikuangaje? Maybe pale hivyo tuambie Joy msikilizaji. Maana unapata pale hivyo after the moment tu umetoka shule, maybe ni after tu shule, maana ndio unapatanga kila mtu pale hivyo anataka anasema nimekuwa mtu mkubwa.
Nataka kukaa maisha yangu.
Hata kama tumekuwa watu wakubwa, maybe pale hivyo unaendelea kutoka pale hivyo nyumbani, huku nje maisha si ngumu, si na ni rahisi.
Ni rahisi, usidanganye msikilizaji.
Ni rahisi na si ngumu na, lakini yenyewe ni ngumu, life is hard, lakini unajua wanasemanga going home or go hard, hakuna rahisi. Maanake sasa ukiambiwa upambane ama uende nyumbani, hakuna yenye utachagua.
Hakuna rahisi so, lakini kuenda nyumbani angalau itakuwa na option. Though si nzuri, lakini mtu akiwa karibu na mama yake hata kama mashida ni mingi at least
By the way, what really happens after the moment tu after ume move out of your parents home? Maanake utapata pale hivyo kuna ile freedom unasikia tu sasa hapa nitakuwa natawala.
bas.
Hapo hiyo.
Hawakuniruhusu kwenda sherehe, mi nimepata wakati mzuri. Sasa ni nakuja nyumbani sana nataka, nafanya kenye nataka. Nobody is following me.
Alafu kuna kale ka excitement kana kujanga sasa nitakuwa nakaa maisha yangu, hakuna mtu atakuwa ananishughulikia pale hivyo.
Kuna freedom. Hakuna mtu atakuwa ananiuliza.
Lakini hiyo feeling at the same time inakuanga fiti, though to some extent unasikianga hapa kweli ni kama inaniudhi. Manake ulikuwa maybe ukiwa pale hivyo nyumbani, ulikuwa ushazoea ile kukaa pale hivyo na wazazi, unapikiwa pale hivyo, una miss kupikiwa na wazazi unajua?
Sasa ukikuja huku kujipikia tena inakuwa tatizo, lakini kwa wanaume sana sana
Jamani, jamani, kwanza mi I can relate, manake nakumbuka siku ya kwanza pale hivyo nilipika kaugali, yani kaugali lakini uelewi venye, yani huku juu ni ngumu lakini huko ndani ni kaujiuji hivi
najua. Lakini siku hizi ashakuwa pro msikilizaji.
Lakini hiyo moving out of your parents inakuanga na challenges mingi sana. Sijui maybe kutoka ile area yenye ume come from, maybe ni kitu gani ambacho unafaa, ni age gani mwanaume anafaa ku move out of his parents home, ama maybe pale hivyo, maybe utapata pale hivyo kuna tabaka tofauti tofauti, kila community inakuanga na zile vitu zake yenye mtu lazima aangalie. Maybe kwenye umetoka, which is the right age for a man, maybe ukifika miaka ngapi hivyo ndo unafaa ku move out of your parents home, na ama hata kama si ku move out, maybe ukuwe na kale kaboma kako kadogo kapale hivyo nyumbani.
Sisi kwetu kwa Wakikuyu ni the age between I think ni 17, 15 hapo, vijana wa kitahili. Let me say after circumcision. Sasa hapo ndo kijana anatokanga sasa. Like sasa anaanza kukaa, anapata chemba yake kando na sisi, anaanza kufanya mambo zake, hapo ndo anaona freedom sasa. Jioni yeye hawezi kaa nyumbani na sisi.
Chemba yangu ya kwanza nilimiliki ilikuwa back then 2014.
Ai, uongo.
Ni kweli msikilizaji, watu wako wanaweza relate.
Uongo.
Ni ukweli, mimi nakwambia ukweli. Lakini maybe ni ile tu unapa uko pale hivyo, unajua bado uko mdogo, sasa mzazi ndio anakushughulikia 1 2 3 pale. Lakini nilimove out 2014, nilikuwa class 4.
Ai, class 4 hapo hapo. Hapo hapana. Class 4 aje sasa? Class 4 ulikuwa unajua kujifulia nguo kweli?
Unajua shida si kujua kufua nguo, unajua kuna ile kufua nguo na kuna ile ingine ya kuingiza tu kwa maji, at least utoe ile jasho. Unaona? Ushanipata? So unapata pale hivyo uko pale hivyo unapata uko na challenge mingi sana. Ambapo hizi ni challenge ambazo mtu anawanga anazipitia maybe pale after ume move out. Maybe pale hivyo nyumbani mzazi alikuwa ashakuzoesha ile maisha ya kukaa tu, kila maisha inakaa ni kama soft soft hivyo kiplani.
Lakini si wanakuanga trained before they join, before wafike hapo kwa hiyo stage, si unafunzwa kufua nguo, unafunzwa at least.
Una Before hiyo time ya kutairi. Lakini unajua mimi nilitahiriwa kitambo sana, ama hiyo circumcision unajua kwenu ndo inakuanga different eh. Na maybe circumcision according to kwetu sasa inakuanga maybe hata anytime to anytime.
Hapana, Wakamba wakuje watuambie kama ni ukweli ama huwa wanadanganya. Haifai kuwa
Unajua maybe acha tu ni maybe ni kitu gani unasikianga na kama unaweza taka kujua ni kweli. Mimi niko hapa nikwambie ukweli jamani.
uchawi. Uchawi ni ukweli. By the way, mnakuanga wachawi.
Uchawi ni real. Ukisema mimi unajua hufai kuwa specific eh?
Oh, pole. Sasa namaanisha
Kwa faida ya msikilizaji, maybe wale wanasikiza kule Kitui jamani, watuambie, je, kuna kuanga na uchawi?
watuambie kuna kuanga na uchawi.
Uchawi inakuwa kila mahali. Hata ukiangalia, si usikie, hata ukiangalia hizo keki zote tatu, Kikuyu, Kikamba, Kisii, hizo vitu, Kuna kuanga na vitu zimejificha huko ndani ndani.
Awe. Lakini kuna wale walifunza wengine.
Jamani.
Wakikuyu hawako wanajua uchawi, lakini wale Wakikuyu walienda kutembea huko Kitui.
Lakini siku moja nitakuelezea, unajua venye Gachagua alikuwa anasema makazi ukiwa na Wakamba ni makazi nze. Mimi ndio najua, na siku moja nitakuja kukuambia ukweli.
Kumbe mnajua nyinyi ndo mlituingiza kwa haya mambo.
Ama hizo challenges msikilizaji, unasikia hizo challenges mwenye unapata pale hivyo mtu anashindwa kufua nguo, maybe pale hivyo una miss kwa chakula yenye umepikiwa na mzazi msikilizaji. Inaitwa Magic Entertainment msikilizaji, na ukiangalia juu upande mwingine kuna kuwa na a lot of challenges msikilizaji. Unapata pale hivyo kuna ile maisha ya kukaa ukiwa peke yako, maybe pale hivyo usikie ulikuwa na mtu mwenye mlikuwa nafaa kupiga story na yeye, na hiyo time umetoka pale hivyo unasikia hali si hali hapa kwangu haipendezi jamani.
Sana. Jamani, sasa hata maisha ya kukaa peke yako.
Yaani hizo ndo siku nasikianga pale hivyo kwa nyumba kila mtu kwa plot anaweka born to suffer. Kwanza nakumbuka kuna asubuhi ingine pale hivyo nikiwa fresh up back them days eh. Kuna siku fulani niliamka hapo alafu jirani akasikia ameweka ile song fulani pale hivyo ya Harmonize ile ya matatizo. Nikajua hapa makosa imefanyika jamani.
Ukadhania ni wewe, alikuwekea usikie.
Yeah.
Na nakumbuka hiyo wakati haukuwa na kitu ya kusikiza mziki.
Ehe, Wa jamani kama wewe waache mambo ya ndani.
Tuambiane ukweli.
Maana utapata pale hivyo mtu utapata mtu akimove out of his parents utapata pale hivyo cooking inakuwa changamoto sana hasa kwetu vijana. Maybe sijui kwa upande wako ni challenge gani ambazo ulipitia, maybe msikilizaji mwenye anakusikiliza pale hivyo anaweza kuwa na ile hope aseme hapa sita give up kweli jamani.
Msi give up. Hiyo kupika ni challenge.
Inakuanga challenge kwanza, ni shida kubwa sana.
Kujimanage we mwenyewe, kama kumanage pesa yako. Tuseme for example, kuna venye mzazi anakutumia pesa na kuna venye anataka wewe uitumie, si venye wewe unataka, kuna venye yeye ameipangia wewe uitumie hivyo. Lakini sasa due to many things zenye zina a lot of challenges na a lot of peer pressures and a lot of goodies out here.
A lot of challenges eh. Na hizo kwanza hapo kwa peer pressure. Maybe sijui kama Joy after the moment ulitoka pale hivyo nje out of your parents. Sijui kama ushaipata na ile peer pressure. Unapata na wale marafiki wanakuambia twende tukapige tei, maybe pale hivyo kunasikia hao kweli wananibo ama maisha kwako after tu umemove out ilikuwa tu soft au kupatana na any peer pressure maybe.
Nilipatana na peer pressure mingi. Actually sherehe. Sasa unaona wakati nilikuwa nakuja huku mimi sikuwa najua sasa hii sherehe sherehe watu wanashinda wakisema sherehe, tunaenda sherehe ni nini?
Mimi
Ai, to my surprise nikikuja kumbe kuenda sherehe ni kukuja kulewa.
Kwani mzazi
Ah, makosa.
ikafanyika jamani. Lakini mimi nakupata, maanake utapata zile wale African parents kuna ile design walikuwa wanaona mambo ya kupiga sherehe, maybe pale ukiwa pale wanakuona ni kama wanataka ukuwe raised in a certain way msikilizaji. Unapata pale hivyo wanakukazia pia, lakini the moment unaanza kuwa mtu mkubwa hapo ndo unaanzanga kuona maisha from a different angle. That is among of the challenges msikilizaji watu wanga wanazipitia hapo nje pale hivyo msikilizaji, ukiwa pale nyumbani, maybe how was your experience, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia pale hivyo the moment you moved out of your parents home msikilizaji?
Yeah.
Na unajua utapata pale hivyo kuna ile addiction ya mtu anakuanga nayo akiwa pale nyumbani. Umezoea na wale marafiki wengine, sasa umekuja tao, maybe umejua shule juu ya kazi ama umekuja kukaa na marelatives.
Naam.
Unajua watu tukizungumzia marelative, kuna wale marelatives wenye ulitoka kule nyumbani maybe sijui kama ushajipata kwa situation nyingine, maybe umekuja huku tao, the moment umeanza kumove out ukajipata kwa na wale marelative ambao unasikia tu huyu mtu ni mtiaji, unaona tu ni mtu mkubwa, lakini yani vitu zingine za maisha zina udhingi.
Wali.
Unaona hizo challenges, yani unapata pale hivyo umetembelea relatives wako, alafu wewe ulikuwa umezoea maisha ya ushago sasa, alafu umekuja huku,
Yeah. Alafu wanakuona ni kama wewe hujielewi.
hata shida si kujielewa. Unaona kuna ile design wewe unakuanga kimaisha, alafu unafika pale hivyo maybe ushago nyumbani ulikuwa umezoea kukula mkate yote, alafu unafika pale wanakupea slice mbili, alafu hiyo ingine unaona
Wamekunja na wakasema ni ya kesho.
na wanarudisha kwa kabati na umepewa slice moja jamani.
Jamani, na ulikuwa umezoea kukula mkate mzima peke yako. Aye.
Lakini to some extent kukaa ukiwa peke yako inapeanga mtu ile challenge yenyewe, unaanza kupambana kimaisha pale, unaanza kujituma, unaanza unajua kujibalance kimaisha yako.
Naam. Kabisa.
Unaona hakuna mtu mwingine mwenye ako karibu na maisha yako, unaona ni wewe peke yako tu.
Aki, kwa sababu sasa you get, hakuna mtu mwenye anakucontrol. Ni wewe na maisha yako, ni wewe na kupanga kila kitu yako.
Maanake utapata pale hivyo kila mtu ana develop skills zake pale hivyo, unaanza kukua hard working kidogo kidogo, lakini to some extent huwanga ina establish ile bond ya katikati ya mtoto na wazazi wake. Maanake pale maybe pale hivyo ile wakati umeanza kuteseka unawapigia sana, mnaanza kubond msikilizaji.
Yaani unaanza kukaa tu na wazazi wako, unakuwa yani unakuwa accountable to some things.
Kwani
Unakuwa unaweza fanya mambo yako kadhaa kadhaa hapa kule hapa kule, yani unafanya tu shughuli.
naona ulifurahia hii story ya kukaa kufanya mambo yako kadhaa kadhaa peke yako sana wewe.
Ah, ni venye to some extent unapata hii kitu ni kama inakufinya kimaisha kiplani. Nasema tu acha sasa nikae tu maisha yangu nipambane tu kimaisha yangu kivyangu jamani.
Hautaki kukaa na mtu mwenye anakucontrol. Hutaki kufuatwa.
Hapo kwa kufuata hapo ndio kuna shida sana. Watu wenye wanashikana mikono kwa barabara wakae kando, tunataka kupita jamani, tunataka kupita watupishe. Lakini unaona hiyo hapo kwa hizo mtu kupata hizo life skills, the moment umeanza kukaa peke yako, to some extent pale hivyo unaanza kusoma vitu mingi, unaanza kujua kujipanga, unaanza kujituma tuma tuma, alafu to some extent ina connect sana na Mungu, manake hali ikiharibika pale nyumbani pale kejani, unajua wanasemanga sisi wenye wanakaa tu bedroom ndio wako
Sana. Umeokoka? Tuanze hapo, umeokoka?
Nampenda Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ni Bwana.
Inshallah, alhamdulillahi.
Na unaona ukiangalia hiyo story kidogo, the moment pale hivyo umeanza kukaa peke yako, uwanga ina connect na Mungu sana. Maanake kuna worship songs zingine ukianza kusikiza, maybe uko pale hivyo caretaker anakuhangaisha kila siku, unaanza kukua more close to God, maanake unataka kutakasa moyo wako mbele za Mungu.
Hey, bila shaka msikilizaji, sasa tutaanza kuwa preach mahubiri mtapata bila shaka, kwa sababu kijana yenu amebadilika. Watu wa Kitui mko wapi? Msikie.
Wasikie vijana wao venye mambo huku inanipeleka jamani.
Ambia mama afungulie TV aone kijana wake amebadilika kweli.
Lakini mi naweza ambia mtu mwenye ako pale hivyo maybe anatusikiza, mtu mmoja tu akiwa pale hivyo mwenye anatusikiza, maybe kama unataka kumove out Joy, kuna vitu hapa points to take note, wisdom msikilizaji.
Yes. Take them home.
Take them home.
Yeah.
The first point, don't rush. Usikimbilie kumove out. Huku nje tunateseka. Alafu unapata kuna ile kapia pressure na kupata pale online pale hivyo, maybe uko pale mneti, unaendelea kusumbua sumbua, alafu unaekelea ki status watu washago wanaanza kudhani uko huko majuu.
Wanaanza kukuitisha pesa.
Jamani, alafu kuna wale makuzo wenye hawajui kujulia hali, lakini the moment wanaanza kuona umejipost ukiwa na luku kali kali, wanaanza kuambia nitumie chwani. Sasa unashindwa chwani, si mtumie hata hujanijulia hali, lakini ushaanza kuniomba maokoto jamani.
Lakini unafaa kuwatumia uwaogopeshe.
Sasa unawaogopesha, alafu sasa wewe uanze kuteseka jamani, uanze kuimba ile wanapanga kunimaliza. Wisdom number 2 msikilizaji, if you are planning to move out, communicate effectively msikilizaji. Make sure uko pale hivyo nje, shida zako unajiexpress vizuri, yani kila mtu ana make sure tu unakupata msikilizaji.
Wana express kwa nani ama how are they expressing?
Or to their guardians ama wazazi wao maybe, ama mtu mwenye ako responsible maybe, kama uli move out juu ya shule ama juu ya kazi, communicate effectively.
Hadi kwa sponsors.
Hapo kwa sponsors ndio tunakuja sasa. The point number 3, make your space clean. Ukianza kukaa peke yako, make sure nyumba yako ni safi, kila kitu yako iko fiti, kila
Hiyo nayo na makofi kidogo, makofi kwake.
makofi, makofi kwa nani? The point number 4, learn to cook simple meals before you move out of your parents. Utaanza kuteseka huku nje.
What do you mean?
Before utoke nje ama before you move out, make sure kuna ule uwezo wa kupika. Sio kujua kupika tu strong tea. Kila mtu anajua kupika strong tea.
Sasa unamaanisha nini?
Unajua kuna sisi wenye tunasemanga tunajua kupika, lakini kitu yenye tunajua kupika peke yake ni ile tu strong tea. Unaweka maji pale hivyo, unaweka majani yako na kasukari kwa umbali.
So what is simple food like?
Simple food, una make sure unaweza pika kaugali kameweza kulika vizuri. Alafu make sure the last point, plan your expenses before moving out. Make sure kuna tule tupesa kidogo tule twa mtu kujishikilia.
Na kama hauna totally. Unajua watu wengi kama sisi hatukuwa na hata sasa sisi tulikuwa tuna expect mamangu amenileta, pesa yenye ameniachia hapo, hiyo ndio hiyo nitatumia. Sasa nitapangaje expenses?
Msikilizaji, maswali kichwani, how was your life after moving out? Coming back in a few, stay tuned for more good vibes. Coming back in a few, msikilizaji. Karo Austin.